Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Septemba 5 siku ya Ijumaa asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi lenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema TLP tukichukua Ikulu wanafunzi wote usafiri bure. Hicho ni chama cha TLP chasema tukichukua Ikulu wanafunzi wote usafiri bure. Lakini uamuzi wa INEC kwa wabunge na madiwani. Uamuzi wa INEC kwa wabunge na madiwani ni vilio na vicheko kwa mapingamizi. Ni vilio na vicheko kwa mapingamizi. Lakini Jaji Ndunguru kusikiliza kesi ya Tundu Lissu. Ni Jaji Ndunguru kusikiliza kesi ya Tundu Lissu. Samia atangaza ujio kongani ya viwanda mkoani Mbeya. Samia atangaza ujio kongani ya viwanda jijini Mbeya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii lenye inaanza na habari inaandika mgombea jimbo la Kivule wakili Peter Madeleka ni yangu kwa wana Kivule. Lakini polisi anasa magari yenye namba bandia. Polisi anasa magari yenye namba bandia ni SSH 2530. Lakini fursa kwa wakulima, hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe inasema fursa kwa wakulima. Rais Samia ahidi neema mwezi huu. Dr. Nchimbi apokewa na hoja ya matarajio ya SGR. Lakini wagombea walia anasa serikalini. Wagombea walia anasa serikalini. Muhimbili yaanzisha kliniki ya afya akili kwa watumishi wake. Muhimbili yaanzisha kliniki ya afya ya akili kwa watumishi wake. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za mbele. Lakini Askofu Malasusa, viongozi wa dini hebu tujitafakari. Huyo ni Askofu Malasusa asema viongozi wa dini tujitafakari. Hilo ni gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa wa mbele. Na tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie kwenye gazeti lako la Uhuru lenye habari inayosema mgombea urais AAFP aonya ACT Wazalendo kuhusu fujo. Lakini kiongozi afichua siri mikutano ya mgombea urais CCM kufurika. Na ichagueni CCM ilani yake itatekelezeka. Huyo ni Wasira asema ichagueni CCM ilani yake inatekelezeka. Lakini neema kwa wakulima. Hizo ni habari inaendelea ukurasa wa 3 mpaka ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Uhuru. Lakini Dr. Nchimbi, ilani 2025-2030 imezingatia amani na usalama. Huyo ni Dr. Nchimbi asema ilani 2025-2030 imezingatia amani. Na Dr. Mwinyi ataka kodi tozo ndogo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru ukurasa wa mbele. Gazeti lako la Taifa Tanzania linaandika NEMC yazindua kampeni ya usafi 2025. NEMC yazindua kampeni ya usafi 2025. Sekta ya kilimo itakuwa 10%. Huyo ni Dr. Samia asema awataka wakulima nchini kujiandikisha kupata mbolea ya ruzuku. Lakini Profesa Kabudi aeleza Dr. Samia alivyoinua zao la pareto. Lakini bado kuna habari inasema mgombea urais TLP ahidi kufuta mikopo ya vyuo vikuu. Mgombea urais TLP ahidi kufuta mikopo ya vyuo vikuu. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania ukurasa wa mbele. Gazeti lako la Habari Leo na lenyewe asubuhi ya leo lina habari kubwa. Inaanza na habari inayosema mradi wa bwawa la Nyerere kivutio maonesho ya biashara barani Afrika. Lakini Samia atangaza neema kilimo. Samia atangaza neema kilimo, ajivunia uwezo ruzuku, aja na kitita maalum cha uzazi. Tulia ataja sababu 10 Chama cha Mapinduzi kichaguliwe Mbeya. Lakini Nchimbi ahimiza amani, madini adimu kulindwa. Lakini kuna habari inayosema INEC yang'ata mpinzani wa Matiko Bulaya Kilingini mambo safi. Lakini biashara ya Tanzania China yafikia trilioni 22 na Chauma kubadili mifumo ya kodi Kupunguza vati. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Habari Leo, tuangazie kwenye gazeti lako la Majira lenye linaandika Dr. Samia apania kuingarisha Mbeya. Dr. Samia apania kuingarisha Mbeya. Rais Mwinyi azindua soko la kisasa kituo cha mabasi. Lakini mgombea urais NLD ataja mambo matatu akiingia Ikulu. Dr. Nchimbi ahidi neema Isaka CCM ikishinda. Na mgombea urais ACT Zanzibar kutunza amani ya upendo. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Majira ukurasa wa mbele. Lakini bado kuna habari inasema Dr. Biteko amwakilisha Dr. Samia mazishi ya Askofu Shayo. Dr. Biteko amwakilisha Rais Samia mazishi ya Askofu Shayo. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Majira. Lakini kwenye habari za kimataifa kwenye gazeti la Majira kuna habari inasema Putin niko tayari kukutana na Zelensky Moscow. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Majira. Gazeti lako la Dira linaandika habari inasema kishindo cha Dr. Nchimbi Kahama. Magari 15 yakamatwa kwa kubandika namba za SSH. Lakini INEC yapiga chini rufaa 7 za ubunge ya kubali 4. NEMC yazindua kampeni ya usafi 2025. Au ni NEMC wazindua kampeni ya usafi 2025. Na tuangazie sasa gazeti lako la Uelekeo lenye linaandika Dr. Samia agusa mioyo Mbeya, asema pembejeo za ruzuku zipo sana tu, lakini tumeleta kiwanda cha madini hapa Shinyanga. Na Dr. Tulia apongeza marekebisho ya uchaguzi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo ukurasa wa mbele. Na gazeti lako la Raia Mzalendo linaandika TBS yatumia wiki ya ustawi wa jamii kuelimisha umma. Mbeya zizima ugeni wa Samia. NEMC yaja na kampeni ya usafi wa mazingira. Lakini Olex Gesi yatoa mitungi 260 ya gesi kwa chama cha skauti. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Raia Mzalendo ukurasa wa mbele. Gazeti lako la Mtanzania leo linaandika Rais Samia aibua shangwe Mbeya, apata mapokezi ya aina yake. Hospitali ya MDM yaja na mwarobaini watoto wanaojikojolea kitandani. Lakini kuna habari inasema TCU yapitisha wanafunzi zaidi ya 116,596 kujiunga vyuo vikuu. Na mwalimu aliyemfunga mnyororo mwanafunzi Arusha ashikiliwa na jeshi la polisi. Huyu ni mwalimu aliyemfunga mwanafunzi na mnyororo ashikiliwa na jeshi la polisi. Kwenye gazeti lako la Wamachinga lenye asubuhi ya leo linaandika mafuriko ya watu ni ishara ya uongozi wa Dr. Samia. Lakini hodi Njombe ndio habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Huyu ni Dr. Samia anasema hodi Njombe, huku Wasira ilani ijao 2025 2030 CCM kuinua uchumi jumuishi kwa Watanzania. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga ukurasa wa mbele. Lakini gazeti lako la Mwanahabari yenye inaandika Dr. Samia apania kuingarisha Mbeya, NEMC yaja na usafi kampeni. Lakini mradi wa taktiki kupunguza msongamano wa magari Mwanza. Doyo ni chagueni nibadilishe mfumo wa elimu uwe ajira. Hilo ni gazeti lako la Mwanahabari ukurasa wa mbele. Huku gazeti lako la Zanzibar leo linaandika Dr. Mwinyi azindua soko jipya Chuini, Mbeya ya mwitikia Dr. Samia. Hilo ni gazeti lako la Zanzibar leo ukurasa wa mbele, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Jamvi la Habari linaandika Mbeya waahidi kutiki kwa Dr. Samia. Lakini Dr. Nchimbi ahidi wazawa kushiriki uchimbaji madini Kahama. Hilo ni gazeti lako la Jamvi la Habari ukurasa wa mbele. Lakini kwenye michezo tunaanza na gazeti lako la Jamvi la Habari linaandika Simba ina mechi ngumu kwenye ligi kuliko Yanga. Yanga sasa ni mwendo wa kuipiga vichwani tu. Hiyo ni gazeti lako la Jamvi la Habari. Huku gazeti lako la Mwanahabari linaandika kiongozi au kivutio kampeni za Dr. Samia, amwaga mistari balaa. Lakini Stars uwanjani leo Congo Brazzaville. Stars uwanjani leo na Congo Brazzaville. Kaseja Kagera Sugar tunarudi ligi kuu. Lakini Karabaka wa Simba atua JKT Tanzania. Banyana amwaga chozi akiaga Azam. Hilo ni gazeti lako la Mwanahabari kurasa za michezo.
Gazeti lako la Machinga naandika Mtibwa Sugar ya beba kiungo kimya kimya. Lakini Chasambi JKT Tanzania ni swala la muda wa kulipwa Stars kuunganisha Brazzaville. Hilo ni gazeti lako la Machinga ukurasa wa mbele, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Taifa Tanzania kwenye michezo naandika hamasa ya Simba Day yazindua tawi la wanachama Kibamba, na tamasha la kuwatambulisha wachezaji wa Mbeya City ni kesho. Hiyo ni gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye kurasa za michezo. Na huku gazeti lako Raia Mzalendo naandika kwenye michezo, Maximo alitaka kombe la Kagame, Kawaoya awataka Bahari kuongeza wigo kusaidia jamii. Lakini gazeti lako la Uelekeo linaandika Stars dimbani Congo Brazzaville leo. Lakini Mo Dewji kukabidhi Magori mikoba ya Simba. Mo Dewji amkabidhi Magori mikoba ya Simba. LC azuru mnara wa Kristo Mkombozi. Hilo ni gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa wa michezo. Huku gazeti lako la Dira imeandika JKT Tanzania wakomana Chasambi. Lakini Mo ang'atuka Simba. Taifa Stars uwanjani leo Congo Brazzaville. Kaseja Kagera Sugar inarudi ligi kuu. Lakini kwenye Majira linaandika Stars Congo Brazzaville hapatoshi leo Congo. Morocco asema ushindi lazima, wachezaji full mzuka. Simba ya wataka mashabiki kutokea nyumbani Simba Day. Lakini gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo linaandika kwa nangu Simba imepata beki. Kwa nangu Simba imepata beki mnamo Dombi Kante iweje hampigi pesa. Mna Dombi Kante iweje hampigi pesa. Lakini wawili ndio tatizo la Man United, huku kapteni kasema Yanga ina watu atabiri makubwa 2025. Lakini Taifa Stars mzigoni leo. Hilo ni gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo. Huku gazeti lako la Nipashe lenyewe linaandika Daktari Yanga afichua siri ya wachezaji wake kuwa fiti. Daktari wa Yanga afichua siri ya wachezaji wake kuwa fiti. Lakini kocha Taifa Stars asema wana kila sababu kushinda leo. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Nipashe ukurasa wa michezo ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa utazamaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.